Of Urban Gospel.
Wastahili wapendeza Mungu wangu, jina lako takatifu, wewe kwangu, oh, nakuinua, wastahili wapendeza Mungu wangu, jina lako takatifu, wewe kwangu, oh, nakuita Adonai, Bwana wangu, nakuita Jehovah Nissi, wanipigania, bendera yako, vitani vyako, nakuita Jireh, sipungukiwi na chochote.
Urban Gospel. DJ F2.
Jehovah Shammah, pamoja nami, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah.
Nisijione mkamilifu kwa nguvu zangu, nitaweza peke yangu.
F2. F2.
Nisiamini hekima yangu, juhudi zangu, nikutazamie Mungu. Watakaonisikia wakinishangilia, niwaelekeze kwako. Watakaonifuata nikikufuata, tuje kwako na chochote kile kitaenda sawa.
DJ F2.
Sio mimi, wewe ujulikane, na popote pale nitaenda Baba. Sio mimi, wewe ujulikane, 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 Yesu, ujulikane, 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 Yesu, ujulikane. Kwa maneno yangu tena matendo yangu, natamani wewe ujulikane, kama vile maji yafunikavyo bahari. Natamani wewe ujulikane, uokoe waliofungwa, ponye waliozidiwa, uinue waliolemewa. Hakuna usichokiweza Baba, chochote kile kitaenda sawa. Sio mimi, wewe ujulikane, na popote pale nitaenda Baba.
Tembee mbele ya waliofiwa tafadhali, maana ndio hawa tuwapatie heshima zao. Na viongozi wa CBD ya Isere, alafu waliofiwa wanafuata, kisha kwaya inafunga mwisho. Kwa hivyo ni msafara wa heshima sana. Naomba watakapoingia, hizi viti tumetenga kwa ajili ya waliofiwa, na vile viti vya pale kona ni kwa ajili ya kwaya yetu ya Msubi. Ila kuona kwaya nyingi sana, najua tutawapatia nafasi, tutafanya kazi pamoja. Watakapokaribia kuingia katika mkutano, wote tutasimama. Kwa hivyo ngoja tu nitakuelekeza wakati wa kusimama tukiwakaribisha kwa mkutano. Nawaelekeza wageni pamoja na waombolezaji watakapoingia, tutasimama sisi wote tuwaheshimu kwa ajili wakati mgumu ambao wanapitia. Nawaelekeza wakati wa kusimama. Naona mama mjane, Mama Jane na watoto wake na wote ambao tumekuja tuwashika mkanda wanaingia kwa mkutano. Kwa hivyo tutasimama tu, tusitembee huku na huku. Wanaongozwa na wachungaji na wazee wa dini. Tusimame tu kwa miguu, tusiketi tafadhali, kwa sababu ni heshima ya mwisho ambayo tunapatia mzee Abu pamoja na familia yake ambayo amewacha nyuma. Hakuna wakati mwingine tutamuonyesha na heshima hii, maana leo ndiyo siku ya mwisho ambayo tutamuonyesha heshima kwa ajili ya watu wake ambao amewacha nyuma. Hata kama wewe ni mgonjwa utajikaza tu na Mungu atakutenda mema.
Kwaya inakaa kuwahi kwa tuna kwaya. Wenye kufiwa pale hapa.
Asante. Hao ni waliofiwa wanaingia kwa mkutano. Tusimame tu kwa mguu.
Kwaya, sehemu yenu itakuwa ni pande hii. Kwaya polepole kwa utaratibu. Asante kwaya. Hiyo ni kwaya yetu ya PAG, ikiwa kwaya ya Aroba, kwaya ya Subi, kwaya ya Sere, kwaya ya Mlimani, kwaya zote ziko pamoja nasi.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, Mungu unipa wokovu. Sikuimbia kinipita, nguvu zako ndizo nanga.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nategemea daima kwake chini ya kiisha nguvu zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mungu mbele, sina mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbare nisinji ano mbu sinjilanga khu Naomi Nyangasi Nyabola, mwananga Jane. Wayanjanile nende papa Wilson, babukana naye Masaba. Omwaka kwabwe ni mulala, ne papa yamala nambola, Naomi, unonda khumukongo ise khurangile khufwa na unyole Masaba. Mayi nibweo, manaye usikayo, mukhusayile, mama no obe omutinyu singa waichile khukhuba omukoingo, khusili ninawe alala. Serule Ebusiralo, niyakombwo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sofia, mtoto wa Lea, dada ya huyu. Mtuombee tu kumpoteza baba yetu mmoja aliyebaki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwangu sina la kusema. Kwa majina ni Lilian. Nimeolekwa kwa boma ya sister ya huyu kutoka Itumbu. Ni maombi tu.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Lydia Chitwa, mtoto wa Naomi Adino mwenye ako kwa Tuombe.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Jane ni shemeji yangu ambaye penye anatoka Ebulonga. Mimi ni shemeji yake ambaye ndugu yake ako hapa, lakini mvua imemzuia. Kwa hivyo ako na kwao.
Na huyu mzee wangu tumezaa kaa naye vizuri sana, lakini tumepata watoto tano, wa vijana wawili na wasichana watatu. Hao wasichana kweli wamezaa zunguka sana kwa ugonjwa wa mzee. Ninasema ni asante, Mungu awaongezee. Wamezaa sumbukana zaidi, nawaambia asante. Siwezi kuweka hapo mpaka, ni watoto wa mzee wote. Huyu mzee bila aligonjeka, mimi ndio nilianja kabla yeye. Huyu msichana wangu mkubwa alijaribu, vile mlisikia Kasagami, mpaka Mbale, kama tuko na huyu mzee. Hiyo akawa vizuri, ilikuwa mwaka wa corona. Sasa akapona, akapitiwa, si kuwa corona. Mimi mwenyewe nikaingia kwa corona hiyo, nikaenda kudungwa sindano, nikagonjeka sana, lakini huyu mzee vile nilikuwa mzuri kidogo, ndio alikuwa obudasianga singa khana khatoro. Nilikuwa nafikiri hata mimi niendelee tu naye hivyo, nase muchesiengekho nimutasia, lakini ilikuwa mambo ya Mungu. Mungu alimpangia hivyo. Mzee alisikia uchungu mkali, hata usiku mchana, sikuwa mimi nalala. Mchana ndio hiyo, usiku ndio hiyo. Ndio mnaonanga, ukienda tu mtu amesaa kufa, usicheke ama usiseme, ni ngumu ndio ufike huko mbinguni. Si rahisi. Aliwacha wimbo. Watu wa nini, hao wanakuja, wainjilisti. Tena mzee, wale walikuwa wanakuja hapa. Hii nyumba ndio nyumba ya wainjilisti. Walikuwa wanakujanga hapo mpaka masiku iende, ndio
Waende. Hapo siwezi kusema mzee alikuwa mzuri, lakini alikuwa mkali. Kile kitu kiliniokoa nikae na huyu mzee. Nilishuka chini. Nilikuwa hata akifanya kitu nachukua hiyo. Nilikuwa tu mimi nanyenyekea. Sikuwa alikuwa mtu unatafanyia ati ukue juu sana hao watoto. Kama anaona tu ati hao watoto kama wanasirika, hey, utapitia kwa maneno. Nashukuru Mungu alishuka kwa roho yangu. Hata nikifanya nafanya makosa, huwa namwambia tawe, si wewe, ni mimi. Ndio tulikuwa nahisi hivyo mpaka dakika ya mwisho nilikuwa hivyo, kunyenyekea. Sio ati nikuwe juu. Na mzee wangu kweli aliumwa akilia kama anachukuliwa hivyo. Mi nasema ni asanti, ni asanti vile Mungu alifanya. Sikuwa na uwezo yoyote, wale wamesanisindikiza, ni asanti.
Niheshimu madhabahu yetu ya PAG, waombolezaji waliofiwa nikiwemo ndani, na Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha mimi niseme hivi, tuko na huzuni kwa kupoteza huyo mzee. Alikuwa mzee wa mshauri. Huyo mzee alikuwa mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumepoteza mwalimu, na mzee amevipiga vita, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Wacha safari yake iwe njema. Mbarikiwe, na ni maombi kwa hili boma.
Asante. Nataka niingie kwa kanisa, lakini kabla sijaingia kwa kanisa, hii program leo imekuwa na changamoto. Naambiwa kuna in-law wa Tom na walikuwa wameitwa. In-law wa Tom kutoka Ebwiranyi, ni hivyo. Programa wa boma. In-law wa Tom kutoka Ebwiranyi. Akwa ameongea, naona Tom ameteta teta hapa sana, lakini kama waliitwa wakakosa kusikia. Kwa hivyo tutawaheshimu tu wakuja waongee, waseme tu jina na mambo moja tu tafadhali, tupate kusindikiza mzee.
Abakambi befu bamukhomelayi kwaya yamanya kubibali omukambi wokhuranga ne kwaya. Kwaya niye kambanga omukambo kokhuranga. Bosi babechele khukhonya khukhoba nabana wanje. Ndakhamusienda mulembe bosi. Mulembe khandi. Mulembe abana bekasi chabwe khwitsa khukhonya. Ise khubwanje njakhubola mbu Abu yali omwina wanje khwakendelananga alala. Hangodela ya Abu niye achira nimanyawo. Manyika ndamanya hangodela yakonyanga Abu, yakonyanga Abu, Abu naye khandi yangonyanga. Yecha ingo wefwe ila nikhala ninaye mama tekha syakhulia khulia naye khandi nga yechanga ano omukhana musikhale ninge nikhotela ndabamanya omukhana musikhale atekhanga syakhulia yango ya Abu yali omwina wanje khutula 94 paka khwola chikasi paka khukoyana manyika nanyola omwana wanje, mukhana wanje wichile ango wa Abu.
Asante.
Nindola khola balina. Khani khola balina khani Nyasaye yapanga mbu omwana wanje aliba hango wene. Ise ngabusyanga Abu, Abu anyinga masauli, Abu ndekhalanga naye munjira indayi, khandi khwekesanyanga namang'ana malayi, aba nali omundu mujeuri ndakhekhayenga naye ta, sindanjanga omundu mujeuri ta. Sakira khwachilanga Abu bulayi, khandi nga omwana wanje yechawo, khandi baisha omwana wanje bulayi, khandi nase khandi abu bulayi, khwamenyenge bulayi. Abuya yalwaniliye, yalwaniliye yalekere. Nefwe khulindile, khandi efwe nakhulwaniliye, nga yalwaniliye nalekere.
Ma ulanje tawe. Ulange tulanye musoli. Mera kaje sasa kubanongoya. Ulange tulanye musoli. Omukhana ndi ya Tom.
Asante. Mzee Abu, naambiwa tafadhali, tafadhali nawaomba wale ambao ule ambaye nitamuita hapa aseme tu jina tafadhali. Naambiwa vyama, Mzee Abu alikuwa kwa vyama mingi. Sasa sitaita hizo vyama vyote, nitaita mwakilishi mmoja wa chama ya Abu. Kama ako karibu aseme tu jambo, jambo, kisha tumalize. Chama ya Abu, si chama ya mama, si chama ya Tom, si chama ya nani. Chama ya Abu. Vyama, wakilishi wa vyama, si wanachama yote, vyama tu. Asante.
Tupeane heshima kwa madhabahu mtakatifu pamoja na wale wote ambao wamekuja kutusaidia kuomboleza matanga ya Mzee Abu. Nimsalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimesimama kwa niaba ya chama yetu ya Mlwanda. Tumefanya kazi na Mzee Abu kwa miaka mingi akiwa chini yetu kama auditor. Ametuweza kutuelekeza kwa mambo mengi, ameinua chama yetu ya Mlwanda mpaka saa hizi tunasema kwamba Mungu amuinue na ainue chama. Nikimalizia pia namalizia na kanisa, sitasimama. Amekuwa kiongozi wangu kwa kanisa, amenielekeza kwa njia zote. Kwa hivyo niseme asante kwa yale mafunzo ambayo alikuwa anatufundisha na Mungu ambariki.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Violet Atemo, nimekuja kwa niaba ya Heroes. Tuko na chama ya, tuko Nairobi, tumekuja kuwakilisha Ken. So tuko na nini, maji, nini, sadaka kidogo tutapea Bata, yuko hapa karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma historia fupi ya Mzee Wilson Abu Were. Taanza na birth. Wilson Abu Were was born in the year 1944. He was the son of the late Mzee Elikana Odera Were and the late Mama Celestia Abwenje Were of Ebusubi Ebukio Ebusini sub-location, Emasaba location in Vihiga County. He was brother to the late Isaac Chaka Odera, the late Japhet Makuta, the late Jerusa Akoko, the late Eunice Were, Jackson Monde, Leah Oduka, the late Jane Olisa, the late Nelson Jaramba, the late Benson Amukoa, and the late Lucia Owano. Education. The late Wilson Abu Were joined Ebusubi School in the early 1955. Later, he did CPE. Married and family. The late Mzee Wilson Abu Were got married to his first wife, Mrs. Jane Nyabola, in the year 1968, and they were blessed with two children, namely Tom Odera and Joshua Nyabola Were. He later got married his second wife, Mrs. Beatrice Waithera, in the year 1985, and were blessed with four children, namely late Lamek Odera Were, Franja Abwenje Were, Rehab Wanjiku Were, Margaret Wangui Were, and his twin, and the late Joseph Githinji. He was the son-in-law to the late Mzee Nelson Nyabola and late Mama Rose Akoi and the late Mzee Joseph Githinji and Mama Priscilla Wanjiku. He was father-in-law to Rabai Anupi, William Emela, Samuel Atetwe, Pastor Ambrose Abwao, and so many. He was the grandfather to Julius Jaramba, Alice Nanjera, John Akoi, Betty Waithera, Wilson Abu, Christine Nyagute, Esther Kusa, Ronald Malika, Joshua Etale, Joash Etale, sorry, Prado Kwere, Austin Were Atetwe, Joseph Makuta, Gift Were, Blessing Nyambura, Nelly Steve, Justin Atetwe, Jenisa Atetwe, Brighton Abwao, Dennis Luke, and so many. Employment. Mzee was employed by the local government in Mombasa, later transferred to Nyeri, where he worked until his retirement. Christianity. The late was born and baptized in Anglican Church, but later he was become a pastor and moved to Pentecostal Assembly of God, PAG, where he has been serving till death.
Historia fupi ya Ukristo wa Wilson Were. The late Wilson Were was partner at Esere PAG on 22nd of 1977 and was baptized with a lot of water. He was a chairman to Esere B. He was prayed for to become a pastor in the year 2000. He preached at three churches, a Burundi Assembly, Esitindiko Assembly, and Emungoni Assembly. He had his wedding on 15 March 2003. He was joined by overseas Reverend Gilbert Sai. Social life and interest. Mzee was passionate about unity, social empowerment. He loved togetherness for was an able person. He was chaired several groups of welfare. Medical history. Mzee enjoyed good health since birth with no complaint of health till 14 November 2020, when he developed difficulty in breathing with a non-stop level cough. He was rushed to Sagam Hospital. Upon arrival, he was referred to Vihiga County and Referral Hospital. Some tests were done, including chest test. He was placed under medical medication, and later he was got well, continued with his usual routine. Later in the year 2023, he started complaining of stomach pain. He went back to the hospital and his heart had a diagnosed with stomach ulcers, and also his heart had a problem that how he was forbidden to use red meat. He was placed under observation and treatment, and after a while he was on his feet again. So the ulcers used continuously. On 11th March 2025, Mzee developed a blockage of urinal and was taken to Masaba Hospital accompanied by her daughter. He was admitted to enable the doctors run several tests. After the tests were done and outcome was not pleasant. Therefore, the doctor requested for further clarification. He was sent for biopsy, which was done at St. Helena Health Care, Kisumu. The result confirmed the doctor's suspicions because the biopsy showed he was prostate cancer. He was later sent to MRI, which was done at Synergy Hospital, Kisumu, and it was clear Mzee was suffering from prostate cancer and pelvic bones. He was placed under cancer treatment, including Zoladex dose and other drugs that had received Aga Khan Hospital in Kisumu under care of his oncologist, Dr. Willis Oyeko, and the last dose he received at Vikam Hospital, Maseno. Mzee has been in several facilities, including Equator, Sagam Hospital, Masaba, Synergy, Kisumu, Specialized, Russia, Aga Khan, and Vikam. Mzee was discharged before his death. He was to be referred to Moi Referral to his life was cut short while receiving treatment at home. He went to be with his creator on date 2nd of October 2025 at 11:30 p.m. His big blow to his family. May his soul rest in peace, in perfect peace. Amen. May God bless you.
Ni asante Mungu wetu wa rehema, kupa siku ya leo tumefika katika kaburi la baba mpendwa wako. E Bwana, pigo letu limeisha, sioni shida yoyote. E Mungu, wewe ndio mfungua njia na wewe ndio mfunga. E Bwana, waliobaki Mungu walinde. Safari ya watu watatoka hapa, Mungu uwe nao. Wewe ndio mwenye nguvu, hakuna mwingine.
Boma libaki kwa mkono wako. Wajukuu wote na wasichana wote na wandugu zangu wote, Baba na wajukuu wote, Mungu wapatie heshima. Mungu wanyunyuzie maji ya uzima. Mungu weke katika mapaa wako. Naomba nikiamini utakupigania kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Amina.
Kwaya nya Mama Merab achukue maji ya kuosha wale ambao amekufia. Kwa
Nikiosha ni mbaya.
Umesema mama nani?
Mama Merab.
Ita tu yeye. Wanaweza kuwa na sababu zao.
Sabira asi, asi tambu.
Jagi ndio hiyo hapo.
Ngakano.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya tuambie Mungu ni asante, amekuweza kuwa mwema, ameweza kuwa mlinzi, ametuongoza tangu tulipopoteza baba toka siku hiyo mpaka kufika siku ya leo, ameweza kuwa karibu kwetu. Na najua kwamba baba alikuwa mwema, alikuwa mzuri, ametenda mema. Kwa hivyo tusahau yale yote, ukianza kumfikiria akikuja unaweza kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usahau, kwa sababu tumemwachilia, tumemfungulia sasa aende kwa njia salama, na sisi tuachie nini? Amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wasichana pamoja na ndugu na mama, tuwajue kwamba Mungu ni mwema, ametulinda kutoka siku hiyo mpaka saa hizi tungali tuko wazima. Kwa hivyo tujue kwamba Mungu ni mwema, ametendea. Hata baba ni mzuri. Wakati wa harambee mliona tukaona mvua, tena wakati wa kuzika amesema kwamba wacha niwachie nini? Maji takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kwamba mtakuwa wagonjwa, mtakuwa wazima. Asante, hata niamini na tuombe. Baba, tunakushukuru, nasema ni asante. Umeweza kuwa mlinzi, umeweza kuwa mwema Jehova. Tangu tulipopoteza mzee Baba, umekuwa karibu nasi Jehova. Umeweza kutulinda, umeweza kutufungulia njia zote kwa kila kona zote. Wakati walipo wanahangaika huku na huku, Baba uliweza kufungua njia. Umeweza kuwafanya Baba, amemaliza kazi ya mzee, wanainua jina lako wakisema ni asante. Wacha mkono wako ajabu ikazidi kuwatawala. Penye mzee ameenda, najua kwamba kila mmoja amejua kama tutatenda mema, tutakutana naye, tutakusifu jina lako tukasema ni asante. Jambo kuu tu Baba, alipo vile ameenda Mungu wangu, wacha mkono wako mtakatifu ikazidi kutawala boma. Mkono wako ajabu kazidi kuwazunguka. Kila
Jambo Baba atakugusa kuanzia leo Baba, kwa sababu najua kwamba amepoteza mengi, lakini najua kwamba unapoanza kututafuta na kushika kila jambo, najua kwamba utawainua, utainua mama, utabariki hata watoto, utabariki familia kwa jumla pamoja na wajukuu. Tena jina lako tutasema ni asante. Tunajua kwamba tunaachana tunaenda Baba, najua kwamba mkono wako mtakatifu itazidi kuwatawala katika hizo boma. Baba yangu, tutatenda, tutasema ni asante kwa sababu najua unatenda. Tunaomba machache katika Yesu. Amen. Asante. Tupate kwa wimbo tumtoe nje. Abana besi tuto onya khuinia miranye sioba tukimpeleka pamoja na mama. Besi tubire.